Kiingereza changu mimi inawezekana nikawa ni cha kuwasiliana kati ya mimi na mwenzangu ambaye niko naye Tanzania. Ni vitu gani ambavyo unatakiwa kuvizingatia kwenye swala zima la lugha ya Kiingereza ambavyo vitanisaidia mimi nikipata scholarship, either ni ya kimasomo ama ni ya kwenda kwenye kuongeza ujuzi?
Kiingereza ni lugha kama lugha nyingine, kama tunavyozungumza lugha ya Kiswahili, lakini tunavyozungumza swala la lugha, lugha ina nyanja nne. Lugha ni lazima uweze kuisikiliza, lugha ni lazima uweze kuiandika, lugha ni lazima uweze kuiongea, lugha ni lazima uweze kuisoma.
Vinne hivyo.
Vinne. That means tunazungumzia reading, listening, writing and speaking. Kwa hiyo ukishakuwa na hizi criteria nne za lugha, lazima utakuwa umeshaweza kuwa katika nafasi ile ambayo tunazungumzia katika kigezo kimojawapo cha usahili wa lugha.
Yani katika kigezo kimojawapo.
Lakini pia
Kwa kama kuna katika hivyo vitu pia nikimess up kimoja siwezi kupenetrate kwenye huo mchongo.
huwezi kupenetrate. Kwa mfano, umesoma, watakwambia kwamba leta cheti cha kutuaminisha kwamba lugha ya Kiingereza unaijua. Iko mitihani ambayo inaitwa kwa mfano IELTS, Test of English as a Foreign, I mean like a International English Language Testing System. Kwa hiyo unapata ile certification ya kutoka Cambridge ambao wanakupima katika nyanja nne, lakini wale wanaotoa ufadhili wa kimasomo watakwambia katika hizi nyanja nne za lugha lazima umpate maksi fulani.
Okay.
Kwa hiyo usipozifikia zile maksi, ina maana tayari unajiweka katika position ya kuto kupata ule ufadhili wa kimasomo.
Urasimu unaingiaje kwenye scholarship kwa watoto ambao wa familia ambazo hazijiwezi na ana qualifications zote?
Kimsingi nitasema hakuna urasimu katika scholarship, lakini nitazungumzia kitu kimoja ambacho ni information, being less informed, kwamba unakosa taarifa sahihi kwa watu sahihi kwa wakati sahihi. Kuna scholarship nyingi sana ukienda kwenye social network au medias ambazo ni legit kabisa, lakini una apply zile scholarship kwa wakati gani?
Kwa kuna nyakati.
Ndio. Nitakupa mfano sahihi sasa hivi. Kuna scholarship kama mbili hivi ambazo mimi nazijua ambazo ziko hewani. Ya kwanza inaitwa Chevening, nyingine nimesahau kidogo nitakwambia, lakini iko open tayari, imeshafunguliwa. Lakini je, ni Watanzania wangapi wanajua kwamba hii scholarship iko open? Lakini imefunguliwa mwezi huu, mwezi ujayo ina expire, ina limits. Lakini kama ungejiandaa mapema na kuangalia zile criteria za scholarship zinazohitajika ni vitu gani, ukajiandaa, ukaandika motivation letter, nyingi zinahitaji maneno 500, ukaweza kuandika, ukaweza kupata passport ya kusafiria, ukapata application ya chuo, kwa sababu hicho ni kigezo kingine kwamba huwezi kupewa unga wa kupikia uji na wakati huna hata maji.
Okay.
Nina maana ipi? Ni rahisi sana mtu kupata ufadhili wa kimasomo kama ameshapata kitu tunachokiita unconditional offer letter kutoka university anakokwenda au kutoka kule anakoenda. Kwa mfano, ninahitaji kupata ufadhili wa kimasomo, najua kwamba scholarship zinafunguliwa mwezi wa 9. Kwa hiyo mwezi wa 4 nimefanya application ya chuo kule nakotaka kwenda, wakanipa vigezo vyao vyote nikatimiza, wakanipa unconditional offer letter. Kinachonibakia mimi kulipa ni nini? Ni ada tu, pamoja na hela ya kusafiri, pamoja na hela ya kujikimu. Kwa hiyo mimi nakwenda kwa funder, namwambia mimi chuo nacho, lakini sina fedha ya kujikimu, sina fedha ya kulipia ada, naomba unisaidie.
So is it true uvivu uko kwa Watanzania peke yao kwenye swala la kuchangamkia scholarship, ama kuna taasisi gani inahusika kuwafanya huo uvivu ukatoka?
Uvivu uko kwa, nitasema sitawalaumu Watanzania peke yake, lakini nitasema kwamba ni baadhi ya watu kutokutafuta habari kwa wakati, kutafuta information kwa wakati na kuweza kujituma kujua kwamba hizi fursa zipo, tunazichangamkia vipi
Okay.
na zinapatikana wapi.
Kwa sababu hizi fursa sio siri, sio ni kitu cha siri kwamba kimewekwa mahali. Hapana, zipo available. Hata ukienda Google kaandika types of scholarship zitakuja nyingi, ni wewe tu kuchagua kwamba ni ipi unayoitaka na zile criteria zinazohitajika
Okay. Sawa. Park Point 7 leo tupo darasani sana. Na tupo darasani kwa sababu ya kumuokoa yule mtu ambaye hajui ama haelewi kuhusiana na kitu ambacho kinaitwa scholarship ama udhamini wa kimasomo ama ujuzi.
kimasomo.
Tumalize tu mchongo. Ni kweli watu wengi wanaopata hizi scholarship ama udhamini wa kimasomo, achana na wanaoenda kuongeza ujuzi, wengi wakienda wanarudi wameharibika kwa sababu ya masharti, wameharibikiwa kimaadili.
Ukizungumzia swala la kimaadili, unazungumzia swala zima la malezi na makuzi ya mtu mwenyewe, kule alikotoka, alipokulia, kuanzia familia yake, shule aliyosoma, chuo alichosoma, lakini tabia ya kwake mwenyewe binafsi. Kwa mfano, huwezi ukaniambia kwamba umetoka hapa ulikuwa huna tabia ya kula ugali kabisa. Tuzungumzie kitu cha kawaida kabisa.
Usizungumzie hata ugali.
Tunazungumzia basi uvutaji wa sigara mfano.
Sawa.
Huvuti kabisa. Umefika nchi za watu, umekuta watu wanavuta sigara, peer group. Ukaanza na wewe kufundishwa taratibu, ukaiadapt. Huwezi ukasema kwamba ni mazingira ya scholarship yamekufanya wewe ukaharibikiwa. No, ni wewe na tabia zako ambao umeshindwa kujicontrol wewe as individual na kuweza kutekwa na peer group na kubadilika. Lakini wako watu wengi wanakwenda vizuri, wanafanya vizuri na wanarudi pia na kuendelea na kazi zao vizuri na kuisaidia jamii.
Ni kweli kuna terms ambazo zipo kwenye scholarship kwa baadhi ya nchi kwamba lazima uige mfumo wa vitu ambavyo wao wanafanya kimaadili ili uweze kupewa hiyo scholarship.
Si kweli, hilo halipo kabisa. Scholarship terms yake ya kwanza ni kwamba uende ukapate ujuzi wa kimasomo na urudi usaidie jamii yako, jamii uliyoiacha nyumbani.
Kwa nini wengi wao kiuchunguzi ambao si rasmi, wengi wao wanarudi wana shida? Nikitumia neno shida unanielewa. Ndio tunarudi kwenye malezi.
Tunarudi kwenye malezi na makuzi na tabia ya mtu binafsi,
Tabia?
ya mtu binafsi.
Mimi nimeondoka huku mzima. Lakini nimefika kule nilivyorudi unakuja watu wasema mambo yao.
Alikulazimisha mtu kufanya ama umekaa mwenyewe na tabia zako, umeshindwa kukaa katika msingi ulio imara na malezi uliolelewa na kule ulikotoka na kushindwa kufuata.
Kwamba ipo katika ipo, kwamba kwa maana yangu fikra zilizopo na wazazi asilimia kubwa walizonazo zipo terms ambazo ni lazima ufanye hivyo ili uweze kupata hivyo vitu.
Si kweli, si kweli, kwa sababu sitaki kudisclose, mimi nimekuwa mdau wa ufadhili wa kimasomo na wapo watu wengi, wapo Watanzania wengi wamepata ufadhili wa kimasomo na wamekwenda na wamerudi wakiwa katika hali nzuri, kwa sababu wanajitambua na wanajielewa na wanajua nini walichoenda kufanya na kipi wanachoweza kukirudisha, na zaidi wamekuwa wakisaidia jamii kuliko ile tabia binafsi ambayo unazungumza ya mtu.
Haina ukweli. Nafasi ya ajira kwa wale ambao wamepata huo ufadhili wa kimasomo kwa Tanzania wengi wanauweka katika tathmini ya kimshahara. Anaona nimesoma kitu kikubwa, naweza kuisaidia jamii kwa kitu kikubwa, lakini anaona nikirudi huku nalipwa mshahara ni wa kawaida. Wengi wanabaki nje. Is it true?
Labda ndugu mtangazaji, nikusaidie kitu kimoja kwamba elimu ya zamani ilikuwa ikizungumzia zaidi swala la ajira, kwamba nisome nipate degree ya kwanza, ya pili, ya tatu, niende nikaajiriwe. Elimu ya sasa hivi ni ya kumkomboa mtu na fikra zake, niweze kusoma, niweze kupata ujuzi, nikaweze kuisaidia jamii au nikaweze kujisaidia mwenyewe binafsi kwa kuweza kutengeneza kitu ambacho kitaleta manufaa kwenye jamii. Kwa hiyo dhana ya elimu ya sasa hivi unatakiwa ukasome upate either technical knowledge ya kuweza kukutoa wewe hapo ulipo na kwenda kuajiri au kutengeneza kiwanda au kuweza kutengeneza kitu kingine na kuweza kumove on na maisha, na tuondokane na dhana ya kuajiriwa.
Basi sawa. Hapo nimekuelewa vizuri.
Basi sawa. Kwa hiyo Kiingereza kizuri sana wakati nikiamka asubuhi ninachotakiwa kukurupuka nacho ni kipi? Ili nisikosee.
Ukiwa na maana gani?
Yaani ni kwa mfano nikifufuka tu asubuhi, Kiingereza cha kwanza achana na good morning.
Tafadhali.
Yaani kile Kiingereza cha kulalamika.
Wakati ukiwa na nani?
Maybe niko na mke wangu ama niko na girlfriend wangu ama mtu yuko na boyfriend wake.
Najua unapoelekea, lakini kwa wazungu wenyewe wanasema practice makes perfect.
Ehe.
Chochote unachokiona kwamba kwako ni kidogo sana, lakini kitakusaidia kukua kwa vocabulary zako kwa kila siku unapoamka.
Vocabulary.
Vocabulary zako ambazo ni endelevu kwa kila siku. Kwa hiyo kila siku amka na neno jipya.
Nini kila siku na neno jipya. Nini maana ya broken English?
Yes. Hakuna kitu ambacho kiko broken, ni mfumo tu na dhamira na matamko ya Kitanzania, lakini mimi nasema hata Kiswahili kina kitu ambacho kiko broken, lakini tunasema practice makes perfect.
Okay.
As long as nazungumza kitu ambacho unaweza ukakielewa, hicho hicho ninachozungumza ambacho unachoita broken, nikizungumza kwa mwezi mmoja, miezi miwili mitatu, kinarekebishika, kinakuwa ni Kiingereza kizuri. Kwa hiyo mimi siamini kwamba kuna mtu ana broken English.
Tunamalizia Park Point 7 na utani, eh?
Karibu sana.
Msukuma akiongea Kiswahili tunakwendaga. Kiingereza kina hiyo I'm coming. Kinayo. Ipo hiyo au iko kwenye Kiswahili tu?
Ipo. I'm coming. Ipo.
Tunakwendaga kusaga kwa Kiingereza sasa.
We are going.
We are going.
Yes.
Naishindilia kabisa we are going
Hapo ni utashi wa kimatamshi. Utashi wa kimatamshi ambao ni tofauti kabisa.
kwa kimatamshi. Shida yaani hapo katikati, kwa nini kule iko hivyo huku kwenye Kiingereza iko hivi?
Kama ninavyozungumza ni utashi wa kimatamshi kwamba kila mtu amepewa kitu kinachoitwa accent yake.